الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
نستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة نتمسك بها أبدا ما أبقانا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وحليله، إنه عد الأمانة وبلغ الرسالة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحابه أجمعين. أيها الناس، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تعالى، فقد فاز المتقون. يقول ربكم سبحانه وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ويقول سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله أن نكون من أصحاب النار. أيها الناس، اعلموا أن يومكم هذا يوم عظيم، يوم عظيم، يوم الذي أنعم الله سبحانه وتعالى فيه بكوننا انتهينا شهر رمضان الكريم بإذنه سبحانه وتعالى، شهر الذي سبحانه وتعالى فضله على سائر الأشهر وأنزل فيه القرآن. قال سبحانه وتعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم شهر فليصم. أيها الناس، يجب عليكم أن يشكروا ربكم سبحانه وتعالى بما أنعم علينا بنعمة العظيم، نعمة الصوم رمضان، صوم رمضان الكريم، وأننا قد اخترنا سبحانه وتعالى بهذه النعمة الكبيرة. Watukufu wa Islamu, siku yenu hii ya leo ni siku kubwa mno, ni siku tukufu, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala katuamrisha tufurahi ndani ya siku hii kutokana na neema kubwa ambayo ametuneemesha Allah subhanahu wa ta'ala, nayo ni kuwafikishwa kumaliza saumu ya mwezi wa Ramadhani biakmalihi, kwa ukamilifu wake wa siku 30. Hii ni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ametuchagua sisi kutokana na neema hii. Ahibati fillah, Hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hii iliyo kubwa, neema ya kwamba ametuafikisha sisi katika wenye kufuata dini yake, ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna dina inda Allahi alislam, kwa hakika dini inayotambulika mbele ya Allah ni dini ya Uislamu. Dinu rusul wal anbiyai, ndio dini ya mitume wote na manabii wote, kuanzia Adam kana musliman, kuanzia Idrisa na Nuh wote walikuwa Waislamu, kuanzia Ibrahim na kizazi chake kina Ishaka na Ismail na Yakub na kizazi chake kina Yusuf, wote walikuwa Waislamu, mpaka kina Musa walikuwa Waislamu, mpaka Nabii Isa ambaye ni Yesu alikuwa Muislamu, mpaka nabii wa mwisho ambaye ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja kuhitimisha silsilatul anbiya, mwisho wa mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini tusimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwafikisha kufuata mwenendo huu na dini hii ya manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala? Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awaidhinishe wale wengine ambao bado hawajajaaliwa kuingia katika dini hii ya Allah subhanahu wa ta'ala ili waingie katika Uislamu. Yaqulu subhanahu wa ta'ala, wama kana linafsin an tu'mina illa biidhnillah, haiwi nafsi yoyote ni yenye kuamini isipokuwa kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unapojiona wewe ni mu'min, Allah subhanahu wa ta'ala amekuchagua kufuata neema hii. Wayaqulu subhanahu wa ta'ala, waman yabtaghi ghaira alislami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin, na atakayefuata dini isiyokuwa ya Uislamu, dini ya manabii na mitume, basi mtu huyo hatofanikiwa, hatofaulu, na huko akhera atakuwa katika wenye hasara. Hasara ya akhera ni kubwa zaidi, ndugu zanguni, kuliko hasara ya dunia. Hasara ya akhera ni kubwa zaidi kuliko hasara ya kupoteza mabilioni na matrilioni hapa duniani, lakini hasara ya akhera ni kubwa mno pale atakapokuwafikisha Allah subhanahu wa ta'ala, famita wa anta muslim, ukafa hali ya kuwa ni Muislamu, basi utakuwa umefaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna lan takhluda fi nnar, kwa sababu hutodumu kuishi katika moto. Yaqulu subhanahu wa ta'ala, inna Allaha la yaghfira an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala hatosamehe dhambi ya kushirikishwa na yoyote, lakini anasamehe isiyokuwa hiyo kwa anayemtaka. Ndugu zanguni Waislamu, istaghfiru rabbakum, muombeni msamaha Mola wenu, watiuhu, na mumtii yeye, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala innahu huwa al-ghafuru rahim, hakika yeye ni msamehevu kutokana na makosa yenu na ni mwenye huruma. Ndugu zanguni, at-tauba wajibatun ala kulli almuslim, tauba ni lazima kwa kila Muislamu, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba, wa khalaqa al-insana dha'ifan, amemuumba mwanadamu hali ya kuwa ni dhaifu. Mwanadamu ana mapungufu mengi, ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala katuletea mwezi huu mtukufu, mwezi wa Ramadhani, ili tupate fursa ya kutubia madhambi yetu yote ambayo tumetereza na hatukutubu ndani ya mwaka mzima, kwa sababu idha dakhala Ramadhanu, itakapoingia mwezi wa Ramadhani, futihat abwabu aljanna, milango ya pepo hufunguliwa, kwa maana haufungwi mlango hata mmoja. Kwa nini inafunguliwa? Kutokana na wingi wa watu wanaoingia katika pepo, wingi ambao Allah subhanahu wa ta'ala hakuweka katika miezi mingine, kwa sababu kathura a'malu salih, matendo mema yanazidi katika mwezi huo. Wayaghfiru Allah Annas jami'an illa man aba. Allah subhanahu wa ta'ala anawasamehe watu wote isipokuwa aliyekataa. Wa yughlaq abwabu niran, na hufungwa milango ya moto. Liqillati a'mali adkhuli nara, kutokana na uchache wa matendo yanayomuingiza mtu katika moto. Idha dakhala Ramadhan futihat abwabu aljanna wa ghuliqat abwabu niran wa sulsilati shayatin. Inapoingia mwezi wa Ramadhani, milango ya pepo hufunguliwa na milango ya moto hufungwa na masheitani hutiwa pingu wakazuiliwa, ili kuwapa Waislamu fursa ya kufanya amali zao na ibada zao kwa ukamilifu, ili kuwapa fursa kuwaondoshea ushawishi wale ambao wanamkabili Mola wao. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuneemesha katika neema hii iliyo kubwa. Ahibati fillah wa ayuha nas, yaqulu rabbukum subhanahu wa ta'ala, afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilayna la turja'un, fata'ala Allahu al-malikul haq la ilaha illa huwa rabbul arshil azim. Anasema subhanahu wa ta'ala, hivi mnadhani nyinyi wanadamu nyinyi kwamba mmeumbwa abathan, bure bure tu, kwamba hakuna malengo ya Mola wenu kuwaumba? Mnadhani ya kuwa mmeumbwa mje duniani kula na kunywa na kufurahi? La, abadan. Fataala Allah subhanahu wa ta'ala amma hadhihi al-abatha. Allah subhanahu wa ta'ala ametakasika na jambo hili la bure bure. Anauliza Allah subhanahu wa ta'ala, afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un, mnadhani ya kuwa mmeumbwa bure bure tu muje mfanye mnayoyataka katika ulimwengu huu, muishi mule na kunywa na kujenga majumba na kustarehe, na kwamba kwa Allah hamtaurejeshwa? Kwa hakika wanadamu wote watarejeshwa kwa Mola wao bila kujali huyu alikuwa na itikadi gani, huyu alikuwa akiamini nini, huyu alikuwa akiishi wapi, huyu alikuwa ni mweupe au mweusi, huyu ni mwanamke au mwanaume. Wote watafufuliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wasaufa yuhsabuna, na watahisabiwa. Faalamu ayuha nnas annakum muhasabun, jueni enyi wanadamu kwamba hakika nyinyi mtahisabiwa mbele ya Mola wenu, mtahisabiwa mbele ya Mola wenu. Allah subhanahu wa ta'ala hakuwaumba bure bure awalete katika ulimwengu mufurahi mule na munywe bila lengo maalum. Tumeumbwa kwa lengo maalum, na kila mmoja amepangiwa umri wake. Ukifika anaondoka, anaingia kaburini, anaulizwa maswali kuanzia hapo kaburini. Akifaulu hapo atakuwa anafaulu huko mbele aendako, na akifeli hapo ndio atakuwa amefeli moja kwa moja. Ndugu zanguni, kila mwanadamu ana umri maalum aliopangiwa. Ukiisha anakufa kama tunavyoshuhudia. Sio kwamba kule kufa kunatokea tu, bali ni mipango ya Allah ambayo ameipanga kabla ya kuwaumba wanadamu, kwamba atawaumba wanadamu viumbe hawa watakuja kuishi katika ulimwengu kwa muda fulani, halafu wataondoka. Wakati alipoandika kadari yake, mipango yake juu ya kuumbwa viumbe kama sisi, miaka 50,000 kabla hajatuumba. Baadaye akawaumba wanadamu, kila mmoja amempangia mpango wake wa kuja hapa duniani. Na baada ya kuingia katika tumbo la mama yake, malaika alikuja akamwandikia mambo manne. Akamwandikia juu ya umri wake, akamwandikia juu ya ajali yake. Umri wake ataishi miaka mingapi hapa duniani? La, haipiti wala haipungui, haiongezwi wala haipunguzwi. Inapofika muda wa mtu kuondoka haongezewi hata dakika moja. Kisha akaandikiwa ajali yake, Ajali kwa maana sababu atakayoondokea duniani, ataondoka kwa ajali ya gari, ataanguka mtini, atakunywa sumu, atagongwa na nyoka, au atakufa na maradhi gani. Kila mtu kaandikiwa na malaika wale, na pia wakaandika matendo yake atakayoyafanya duniani, na wakaandika na riziki yake, njia ya kupata riziki yake. Wa baada dhalika, na baada ya hapo, ndugu zanguni, mwanadamu akazaliwa akaja ulimwenguni hali ya kuwa hajui chochote, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwa ukarimu wake kamletea mitume waje kumfundisha na kumkumbusha lile lengo la kuumbwa kwake na kuletwa hapa duniani. Allah subhanahu wa ta'ala anzala kutubahu, akateremsha na vitabu vyake kuanzia wakati wa Nabii Nuhu huko, kawateremshia wanadamu vitabu vya kuwafundisha namna gani watakiwa kuishi hapa duniani. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu taghut, kwa hakika tulipeleka katika kila umma, katika kila zama tulipeleka mitume ili mitume hao wawafundishe wanadamu kwamba wamuabudu Mungu mmoja tu bila kumshirikisha na chochote, na wamwepuke sheitani na wafuasi wake, wasifate njia isipokuwa ile ya Allah aliyowawekea, na wamwepuke sheitani na vishawishi vyake na wafuasi wake. Allah subhanahu wa ta'ala ameleta mitume kila zama na vitabu vya Allah vimeteremshwa. Anzala Taurata ala Musa, akaiteremsha Taurati ya Nabii Musa. Wa anzala az-Zabur, na akaiteremsha Zaburi kwa Nabii Daudi. Wa anzala al-Injil, na akateremsha Injili kwa Nabii Isa. Wa anzala al-Quran ala khatami nabiyin, na akateremsha Qurani kwa mtume wa mwisho. Na vitabu vyote hivi vimetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Amri ni moja ndani ya vitabu hivyo, haijakhtilafiana. Dini ya vitabu hivyo ni Uislamu. Amri ya vitabu hivyo ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala bila kumshirikisha. Allah subhanahu wa ta'ala ameyateremsha yale yale aliyoyateremsha kwa Muhammad kama alivyoteremsha kwa Nuhu na Ibrahim na Musa na Isa na manabii wengine. Hakuna tofauti kati ya mitume wa Allah. Wanadamu ndio wameleta tofauti kwa ajili ya kupoteza mafundisho ya Mola wao. Baada ya hapo, Allah subhanahu wa ta'ala anaandika kadari yake ya kila mwaka ndani ya mwezi wa Ramadhani. Yaani ile mipango ya mwaka mzima anaipitisha ile ambayo aliandika zamani huko katika Lauhul Mahfudh. Ikifika mwezi wa Ramadhani, basi hupitisha yale mambo yatakayopita ndani ya mwaka mzima huo. Kama ambavyo tunafahamu, Allah subhanahu wa ta'ala anzala al-Quran fi lailatil qadri, ameiteremsha Qur'ani katika usiku wa cheo. Fiha yufraku kullu amrin hakim, ndani ya usiku huo hupambanuliwa kila jambo ambalo litatendeka ndani ya mwaka mzima. Yuktabu fiha al-ahya'u wal amwatu, wanaandikwa ndani ya mwaka ya siku hiyo ya Lailatul Qadri iliyopita, wanaandikwa atakaoishi mwaka mzima huo ni kina nani, wanaandikwa atakaokufa mwaka huo ni kina nani, wanaandikwa matendo yao, utafanya matendo gani ndani ya mwaka huo, wanaandikwa wema na waovu, wanaidhinishwa watakaofaulu na watakaofeli. Ili mradi ndani ya Lailatul Qadri wanaandikwa kila aina ya watu na namna yao kwamba watafanya nini ndani ya Lailatul Qadri. Ndio ilikuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani, ndugu zanguni. Ndani ya siku hiyo pia kama tunavyofahamu imeshushwa Qur'ani ambao ni mwongozo kwa watu. Kwa hiyo ndugu zanguni, Allah subhanahu wa ta'ala hakuwaumba bure bure, ana malengo maalum, na kila mmoja atakuja kuulizwa juu ya malengo yale yameyatimiza vipi. Ukubali ukatae, utakufa na utafufuliwa.
Mbele ya Allah atakuuliza, je, sikuleta mitume? Je, sikuleta vitabu? Baada ya mitume hakukuwa na waonyaji? Bila shaka kila mmoja anayesikia maneno ambayo yanazungumzwa na manabii na yanazungumzwa na wafuasi wa manabii. Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi kuilinda Qur'ani akisema, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, kwa hakika sisi ndio tumeiteremsha hii Qur'ani na sisi ndio tutakaoilinda. Ndugu zanguni, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ayahsabu linsanu ayutraka suda, hivi mwanadamu anadhani kwamba ataachwa bure bure, hajaamrishwa, hajakatazwa, hataulizwa, hatahesabiwa. Anadhani mwanadamu ataachwa bure bure tu. Hakuna jambo kama hilo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika aya nyingine, fata'ala Allahul malikul haqqu la ilaha illa huwa rabbul arshil azim. Ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala, mfalme mtukufu, ametakasika na ameepukana na kazi za kutengeza kufanya bure bure ambazo hazina maana. Allah subhanahu wa ta'ala kamuumba mwanadamu kwa lengo kubwa mno, akamleta hapa duniani, akamuandalia mazingira ya kiutendaji ya kutimiza yale malengo ambayo amempangia, akamtengenezea vitendea kazi ambavyo mwanadamu anavitumia katika kusimamisha ibada ya Mola wake, vitendea kazi ambavyo wanadamu badala ya kuvitumia kwa ajili ya kufanya malengo yaliyowaleta hapa duniani, badala yake wanavitumia kwa malengo ya dunia tu, na wamesahau kwamba wao wako katika njia ya kuelekea akhera. Katika Qur'ani tukufu Allah subhanahu wa ta'ala anasema, zama alladhina kafaru an lan yub'athu, wanadai baadhi ya watu waliokufuru ambao hawataki muongozo wa Allah, wanasema bana, tukishakufa yamekwisha hayo. Wanadai kwamba tukishakufa ndio tumekwisha, tumeoza, wakikanusha kufufuliwa, wanakanusha kwamba hawatofufuliwa na kulipwa na kuulizwa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, kul, waambie ewe Muhammad, bala wa rabbi, naapa kwa Mola wangu, hivyo mnavyodhani sivyo hivyo, kwamba hamtofufuliwa, kwamba hamtoulizwa. Latub'athunna, kwa hakika mtafufuliwa nyinyi wanadamu. Thumma latunabbaunna bima amiltum, kisha mtaelezwa yote mliyoyafanya, mtaelezwa yote mliyoyafanya na mtahukumiwa kwa kila mmoja yale aliyoyafanya hapa ulimwenguni. Wadhalika ala Allahi yasirun, hayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mepesi. Ndugu zanguni, na kuhusieni tena kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na kwamba tushikamane na mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala kupitia mitume wake, hususan kwa sisi umma wa mwisho kupitia mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tushikamane nayo ndio tutafaulu. Tukienda kinyume na mafundisho hayo hatutofaulu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'a minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Taqabbal Allahu minna wa minkum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر،